Kiongozi kwangu, shetani akiniona anatetemeka.
Yesu Kristo ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka, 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 anatetemeka.
Yesu Kristo ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Kimbilio langu, akiniona anatetemeka, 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 anatetemeka.
Yesu Kristo ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Yesu Kristo ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
No. Yesu Kristo ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Niona anatetemeka. Milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Azungukia na watoto, azungukia na kanisa,
Anasumbukia na watoto, anasumbukia na kanisa,
azungukia na wazee.
anasumbukia na wazee.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa upendo ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Baraka ni juu juu, chini chini, juu juu, chini chini.
Anabamba, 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 anabamba.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Azungukia maisha yetu,
Anasumbukia maisha yangu,
azungukia maisha yetu, azungukia na wazee, azungukia na kanisa, azungukia maisha yetu, azungukia maisha yangu.
anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya shetani sasa imeanguka.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya shetani sasa imeanguka.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, vumilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Vumilia kwake Yesu, vumilia utapona.
Kimbilia, mbio mbio kwake Yesu, mbio mbio utapona.
Vumilia kwake Yesu, vumilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Vumilia kwake Yesu, vumilia utapona.
Kimbilia, nikuruka kwake Yesu, nikuruka utapona.
Vumilia kwake Yesu, vumilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Ninamkatia tata.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimempata Mungu wangu, nimempata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimempata Mungu wangu, nimempata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimempata Mungu wangu, nimempata Baba.
Baba, Baba, Baba ni Yesu.
Baba, Baba,
Baba, Baba, Baba Baba, Baba, Baba ni Yesu.
Baba ni Yesu. Baba ni Yesu.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimempata Mungu wangu, nimempata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimempata Mungu wangu, nimempata Baba.
Ninapatia Ngai wakwa na nitonie tata
Ninamkatie Ngai wakwa, ninamkatie tata.
na nitonie tata. Ninapatia Ngai wakwa na nitonie tata
Nimempata Ngai wakwa, ninamkatie tata.
na nitonie tata. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Amen. Ndio. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Atangia tulitu kamwana ukola, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Haleluya. Amen. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Atangia ase, atangia teletu, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Haleluya. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa, Ngai wakwa ni Ngai.
Munene,
Haleluya. Amen.
atangia tumia, atangia anake, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Atangie kamwana sikala, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Haleluya. Amen. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Amen. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Haleluya. Amen.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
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 Pale Kalvari wokovu tumepata.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari tumesamehewa.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari ushindi tumepata.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari wokovu tumepata.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari ushindi tumepata.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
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 Ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Vinaanguka, vinainama, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hata wokovu tunapata kwako, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hata msalaba tunapata kwako, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Na damu yako ina nguvu nyingi, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hata uponyaji tunapata kwako, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Twapiga magoti.
Twasema asante.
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 Twapiga magoti.
Zungumza na kila mmoja, Bwana Mungu wa mbinguni Bwana.
Twasema asante.
Tenda sawa sawa na neno lako Bwana.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nena mbele za Mungu kwa ajili ya nafsi yako, sifa na zako Bwana.
Baba, tunajikabidhi zako Bwana. Nenda kajithibitishe Bwana. Nenda Bwana, zungumza nasi Bwana. Zungumza na kila mmoja Bwana.
Asante kwa kila ufunuo Bwana ambao umefunulia Bwana katika maisha yetu Bwana, katika hata mavazi Bwana.
Zungumza Bwana na Bwana. Zungumza na nafsi yangu Bwana, zungumza na maisha yangu Bwana ya kiroho Bwana, na hata kimwili Bwana, Mungu wa mbinguni Bwana.
Mungu asante Bwana, zaidi pigania hata katika nafsi za wenye dhambi Bwana, kwa kuwapatia ufunuo wa dhambi zao Bwana, kwa kuwapatia toba Bwana.
Acha neno lako Bwana likafanana na nafsi ya roho yangu Bwana.
Naomba Mungu imani wacha ikatoke kwako Bwana.
Acha Roho wako Mtakatifu akatawale Bwana.
Imani yako Mungu acha ikashuke kutoka mbinguni.
Japo kushindwa tujua kuzungumza neno lako Bwana, nisiweze kushinda katika ufahamu Bwana.
Imani ya Yesu Kristo acha ikashuke Bwana. Kapatiane toba na msamaha wa dhambi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Baba, acha neno lako likafanane na maisha ya kiroho ndani yangu Bwana.
Mungu nenda ukemee kila njia ya yule ibilisi shetani Bwana.
Acha neno lako likafanane Bwana na maisha ya kimwili Bwana.
Nenda ukemee Bwana kila kutokuamini Bwana.
Baba, tenda sawasawa na neno lako na nafsi roho yangu Bwana.
Nenda ukemee Bwana kila njia ambazo hazikupendezi Bwana.
Maana mwenyewe ulisema Bwana, neno lako likae kwa wingi ndani yangu Bwana.
Nenda ukaondoe kila aina ya dhambi, magonjwa na uasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Neno likawe ndani yangu Bwana, nitakuwa huru Bwana. Acha Baba nikawe huru katika neno lako Bwana.
Mungu asante kwa ushirika wako Bwana.
Baba, jithibitishe Bwana na neno lako Bwana.
Asante Mungu kwa kila aliye mahali hapa Bwana. Asante kwa kila familia Bwana uliyoiweka mahali hapa Bwana.
Jithibitishe Bwana katika kunena Bwana, jithibitishe Bwana katika maisha yangu Bwana ya kiroho na ya kimwili Bwana.
Asante Mungu kwa kila mtoto Bwana aliye mahali hapa. Asante kwa kila Bwana yule ambaye hata Bwana hajapokea msamaha wa dhambi ambaye yuko mahali hapa Bwana.
Baba, vunja kila roho yote ambayo ilikuwa kinyume na neno lako Nenda kajithibitishe Bwana.
Nenda ukanene nasi Bwana kupitia mbinguni, kupitia kiti chako Bwana kilicho mbinguni Bwana.
Tazama Bwana, Petro Bwana alijaribu kujificha Bwana, lakini kwa sababu alifanana nawe Yesu Kristo Bwana, alifanana na tabia Bwana, alifanana na tabia ya Yesu Kristo Bwana, alishindwa kufichika Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana, kavunje Bwana kila disturbance Bwana ambayo itatokana na ule muovu Bwana. Nenda ukatupatie kiu na njaa Bwana ya haki Bwana. Tupatie kiu Bwana na njaa Bwana ya kutenda neno lako Bwana, ya kuishi katika maisha matakatifu, ya kutaka kufanana na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Alisemekana Bwana, sauti yake inafanana na Yesu Kristo Bwana. Baba, acha nafsi yangu Baba ikafanana na mwanao Yesu Kristo Bwana. Baba, niondolee unafiki Bwana, niondolee Bwana yote hakifanani Bwana na mwanao Yesu Kristo Bwana.
Ondoa ulegevu Bwana, ondoa wepesi Bwana, ondoa Bwana upuuzaji Bwana ndani ya mioyo yetu Bwana. Nenda ukaende neno lako Bwana zaidi na zaidi Bwana.
Baba, neno lako ndilo kweli Bwana.
Neno lako ni taa Bwana, wacha likaangaze ndani ya mioyo yetu.
Baba, ulisema neno lako acha likatutakase Bwana.
Wacha kila giza ya mwenye dhambi na mtakatifu ikapate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Baba, tuondolee chochote kile ambacho Bwana kifanani Baba. Baba, tuondolee Bwana.
Neno lako Bwana ni nyundo Bwana, wacha ikavunje kila sehemu Bwana mioyo yetu iliyoinuka Bwana kama milima Bwana.
Baba, acha tukafuate nyayo zako Bwana. Acha tukanende sawasawa na neno lako Bwana. Baba, tukajikane kila siku Bwana, tuendelee kutazama mwanao Yesu Kristo Bwana.
Wacha neno lako likavunje, likabonde Bwana, likatweke, likasambaratishe Bwana kila kitu ambacho kimejiinua ndani Bwana.
Baba, mwanao Yesu Kristo alisema Bwana, yeyote atakayempenda Bwana akajikane kila siku Bwana.
Nenda ukasambaratishe kiburi Bwana, nenda ukasambaratishe kujiinua Bwana, nenda ukasambaratishe kutaka hata kujulikana katika ulimwengu huu Bwana.
Baba, tujalie kujikana nafsi na roho zetu Bwana. Baba, nenda kajidhihirishe Bwana kilicho ndani yetu Bwana.
Nenda ukavunje Bwana kila aina ya covetousness Bwana, tamaa ya maisha ya mambo ya ulimwengu haya Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tusaidie Bwana.
Baba, nenda tukaonekane nje Bwana. Kwa maana mwanao Yesu Kristo Bwana, yote yalifichika wazi Bwana. Alisema Bwana, utawajua kwa matunda yao Bwana, utawajua Bwana kile anachosema Bwana, utawajua kile ambacho anachokitenda Bwana.
Fungua masikio yetu Bwana, fungua macho yetu Bwana, fungua mioyo yetu Bwana, tusaidie Bwana, tuweze kutupilia mbali kila wakati mawazo yetu na kukaa katika neno lako Bwana.
Baba, tuondolee unafiki wa aina yote Bwana ndani yetu Bwana. Baba, tuwe katika neno lako la kweli Bwana, tuwe katika ushirika wako wa kweli Bwana.
Jitukuze Bwana, na ukasamehe kila aina ya dhambi, nenda ukaoshe Bwana wenye dhambi Bwana, na ukapatiane Bwana msamaha wako kwa wale waliokoka Bwana, wacha kukawe na wokovu leo.
Baba, jidhihirishe ndani ya nafsi zetu Bwana, jidhihirishe ndani ya nafsi yangu Bwana, kile ambacho Baba kinani na kinena Bwana kikafanane Bwana, Mungu wa mbinguni Bwana.
Nisema siku ya wokovu Bwana ni leo Bwana, au postpone siku ya wokovu Bwana.
Tenda Bwana, tenda Bwana ndani ya nafsi yangu Bwana, tenda Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu, Mungu wa mbinguni Bwana.
Mwizi msalabani Bwana ulizungumza naye Bwana, na siku ya wokovu ilikuwa siku hiyo Bwana.
Baba, tenda Bwana, tenda Mungu wa mbinguni Bwana. Baba, tujalie Mungu wa mbinguni Bwana, niongoze Bwana, niongoze Bwana na neno lako Bwana, niongoze Bwana.
Yesu akamwambia leo nitakuwa nawe paradiso Bwana. Tarehe ya wokovu Bwana ni leo Bwana. Nenda ukaonekane kwa David Bwana, katika jina la Yesu Kristo ee Bwana, tafadhali kaonekane Bwana.
Baba, nikafanane na neno lako Bwana. Baba, tenda sawasawa na neno lako ndani ya nafsi yangu Bwana, ndani ya roho yangu Bwana.
Tafadhali Bwana kaonekane kwa Karo Bwana, tafadhali Mungu kaonekane Bwana.
Baba, acha nikafanane na mwana Yesu Kristo Bwana, maana mwana Yesu Kristo alisema Baba, Baba wa mbinguni utakuwa ndani yako Bwana, na Yesu Kristo akae ndani yangu Bwana, Roho Mtakatifu atakaa ndani yangu Bwana.
Kuomba Bwana kaonekane Bwana. Walinzi wakilinda usiku mzima bila wewe Bwana kulinda Bwana. Walinzi wamefanya kazi bure Bwana.
Baba mwenyewe ulisema Bwana, Baba, kwa matunda Bwana tujue Bwana, Baba, kwa matendo utatujua Bwana.
Mjenzi akijenga nyumba Bwana ni kazi bure kama wewe utaijenga Bwana. Tafadhali Mungu tunakuomba, tunashuka Bwana.
Baba, jidhihirishe Bwana kwa kila mmoja Bwana, jidhihirishe na nafsi yangu Bwana, jidhihirishe kila mmoja aliye mahali hapo Bwana.
Mwaka huu Bwana usikatike Bwana, wenye dhambi wakiwa ndani ya ushirika wako Bwana. Mungu tupatie nguvu, tupatie uwezo tafadhali Bwana, na mamlaka katika neno lako Bwana.
Baba, vunja ng'oa kila chochote ambacho Bwana kinyume na neno lako Bwana. Baba, weka wazi chochote kile ambacho Bwana kimefichika Bwana, weka wazi Baba, kionyeshe Bwana.
Hata wale wenye dhambi ambao Bwana wako mbali Bwana, wapate kusikia sauti yako aliye karibu Bwana. Mungu jitukuze hata katika mioyo yetu, jitukuze katika nafsi zetu, jitukuze tafadhali Mungu katika vinywa vyetu Bwana, tuchunguze hata katika mavazi Bwana, tuwe mfano Bwana, tuwe barua Bwana inayowakilisha Bwana mbingu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Baba, kwa kusanyiko lako na watakatifu wako Bwana. Baba, mbingu nashuhudia Bwana, malaika zako wanashuhudia Bwana, Roho wako Mtakatifu anashuhudia Bwana. Baba, tuweke Bwana katika neno lako Bwana, tuweke Baba katika neno lako Bwana, tuweke katika umoja wako Bwana, Mungu wa mbinguni Bwana.
Na ukaondoe Bwana kila self interest Bwana katika mioyo yetu Bwana.
Nenda kakithibitishe Bwana. Kwa Baba nafsi ya kila mmoja aliye mahali hapo Bwana.
Na ukaondoe Bwana ukuzaji, na ukaondoe Bwana kujitakia makuu Bwana.
Kwa nafsi ya kila mlemavu Bwana, kwa na familia yake Bwana. Kwa David Bwana, zungumza na kina Moses Bwana, na kina Juma Bwana walioko mbali ushirika huu Bwana.
Tushushe Bwana kama watoto wadogo Bwana. Tusaidie Bwana. Saidie tuweze kuhesabu wenzetu Bwana, saidie tu Bwana.
Na yote mahali kanyaga mahali hapo Bwana.
Tusaidie Bwana tuweze kuikemea kila njia ambayo itokani nawe Bwana.
Zungumza naye Bwana, zungumza na mzee Benjamin Bwana aliyeumia mguu Bwana.
Maanake Yesu ulishuhudia kila uovu ambao wanadamu walifanya Bwana.
Zungumza nafsi ya mzee huyu Bwana. Baba, nenda kajithibitishe Bwana ndani yake Bwana, nenda kaonyeshe Bwana kile ambacho Bwana amekificha Bwana, kakiweke wazi Bwana.
Tusaidie Bwana tupokee makaripio kutoka kwako Bwana. Tusaidie Bwana turekebishike Bwana. Tupatie discipline katika kanisa lako Bwana, discipline ya kiroho Bwana, discipline Bwana ya kimwili Bwana, discipline Bwana ya neno lako, discipline ya maombi Bwana, tuhurumie Bwana.
Baba, nenda kaonyeshe Mungu wa mbinguni Bwana, kwa mzee Benjamin Bwana. Baba, nenda kazungumze naye Bwana. Baba, nenda na mzee Benjamin Bwana, nenda na kila mmoja Bwana.
Mungu tusaidie Bwana, ondoa upuuzaji Bwana.
Baba, nenda kathibitishe Bwana.
Unasema unamchukia mtu anayepuuza neno lako.
Tuondolee chochote kile ambacho hakistahili Bwana. Tuondolee chochote ambacho hakistahili Bwana.
Unasema Bwana mtu ambaye Bwana anabeba upanga wako Bwana ambao ni neno lako Bwana kwa ulegevu Bwana, pendeze nafsi yake Bwana.
Sio bado tuzungumze neno lako Bwana, sio tunakusanyika mahali hapa Bwana kusikiza neno lako Bwana, na sio mwisho Bwana tukavaa sawa sawa na wale baba wetu Bwana, tukatukusanya kwenye ziwa la hukumu Bwana, kwenye ziwa la moto Bwana.
Sema Bwana tusiache upanga watu kumwaga damu Bwana. Sema tusiache neno lako, maana neno lako ni upanga Bwana.
Baba, tujalie Bwana kuchukia kweli dhambi Bwana, utupatie toba ya kweli Bwana, utupatie Baba uchungu wa kweli kuchukia dhambi Bwana.
Upanga unaotoka katika kinywa cha Yesu Kristo Bwana. Mungu anasema tusiache Bwana kutoa hukumu Bwana, na tusiache kujihukumu sisi.
Baba, tuondolee chochote kile ambacho Baba kinafaa Bwana, tuondolee chochote ambacho kina ukuzaji Bwana, tuondolee chochote ambacho kina unafiki Bwana, tuondolee chochote ambacho kiko sawa na neno lako Bwana.
Na tujihukumu kwa njia hii Bwana, tusitoe hukumu za kinafiki Bwana. Tusaidie Bwana. Ondoa Bwana kila puuzaji Bwana.
Baba, nenda ukajithibitishe Bwana, nenda ukajithibitishe Bwana, Mungu wa mbinguni Bwana.
Ondoa wepesi wa moyo Bwana, ondoa ukawaida Bwana.
Baba, usituache Bwana, usituache Mungu wa mbinguni Bwana, usituache Mungu wa mbinguni Bwana.
Ondoa dhambi Bwana za ulegevu Bwana. Ondoa dhambi za ignorance Bwana. Ondoa dhambi za negligence Bwana. Tuamshe Bwana.
Tuondolee Baba kila uovu Bwana ndani yetu Bwana, maana siku ile Baba utasema Bwana, hutakujua Bwana, hutakufahamu Bwana, ingawa tunahubiri neno lako Bwana, ingawa tunafanya kazi yako ya uinjilisti Bwana.
Upendezwi na uovu Bwana, upendezwi na uchafu Bwana. Uwe ni safi Bwana ndani ya moyo Bwana, na katika matendo na katika mwenendo Bwana. Mungu saidie kanisa lako lisimame katika toba na amri zako Bwana, katika utakatifu na haki Bwana.
Baba, tunatukataa Bwana, tunasema hatuogopi Bwana, kwa sababu sisi tunatenda maovu Bwana. Baba, tuondolee uovu wote ulio ndani yetu Bwana, tuondolee chochote ambacho Baba hakistahili Baba ndani yetu Bwana.
Mungu tusaidie Bwana, tunapojitayarisha Bwana kwa rehema zako, kwa neema zako Bwana, tunaomba tafadhali ukatembee pamoja nasi tunapokanyaga nyumba ya Benjamin Bwana, aliyelemewa Bwana, ambaye amekuwa akisikia neno Bwana, ambaye amekuwa akikiri mbele zako Bwana kwamba Mungu umemuongoza katika ushirika wako Bwana.
Baba, zungumza na kila mmoja Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza Bwana, zungumza Bwana, zungumza Bwana kila mmoja Bwana. Baba, tusiwe tunasikiliza la kawaida Bwana, hatuko kupoteza wakati Bwana, hatuko kupoteza muda Bwana. Baba, umetuandalia kila kitu Bwana, umetuwekea wazi Bwana maisha ya mwanadamu Bwana, ataishi miaka mwisho 70 au 80 Bwana.
Mungu msaidie Bwana, ambaye amekiri zaidi Bwana, anapotaka kufika mahali hapa Bwana, licha ya hali yake Bwana ya maumivu katika miguu Bwana.
Baba, ikizidi Baba ni nyongeza tutampa bonus Bwana. Baba, tuthibitishie Bwana neno lako Bwana, umetuweka wazi Bwana na kila kitu Bwana, umetuweka wazi mpaka umri wa kuishi katika ulimwengu huu Bwana.
Mungu saidia nafsi ile Bwana, saidia nafsi ile Bwana, umempatia mchana kiu Bwana ya ajabu Bwana, na ukamsaidie mzee yule Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Baba, tujalie uzima Bwana, tujalie furaha tujalie Baba kuishi katika neno lako Bwana. Usituache Bwana, tuache Mungu wa mbinguni Bwana, tuache tukapotea Bwana, tuache tukaangamia Bwana, tuache Mungu wa mbinguni Bwana, tunanyenyekea Bwana mbele zako Bwana, tunanyenyekea Bwana kupitia mwana wa Yesu Kristo Bwana.
Kamsaidie Bwana, ulimfanya mwanajeshi wa mwili Bwana, ulimfanya mwanajeshi mkuu Bwana. Naomba Bwana kamfanye mwanajeshi wa kiroho mtakatifu wa Israeli Bwana, hata katika umri wake wa uzeeni Bwana, Mungu kakutane naye Bwana.
Tuongoze Bwana, tuongoze Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu Bwana. Watoto wangu Baba mafuta Bwana, wape neno lako la imani Bwana, kawapatie wokovu Bwana, kawaonyeshe maovu yao Bwana, kawapatie neno la wokovu Bwana, mke wake Maida Bwana na watoto wake Bwana, na David Bwana, na Yeremia Bwana, na Moses Bwana, wote Baba ambao Baba unawavuta Bwana.
Naomba rehema zako Bwana, nenda ukamsaidie Bwana, na msaidizi Bwana mahali pale Bwana, nenda ukamsaidie Bwana, hata kumtembelea Bwana, msaidie Bwana, samehe katika uovu wote na upuuzaji wote ambao Bwana tumekuwa nao Bwana,
Baba, si wetu katika upuuzaji Bwana, wasi wetu katika kusikiliza tu Bwana.
katika kuhubiri neno lako Bwana, na katika kufanya hukumu iliyo ya kisawa Bwana.
Baba, nenda kaonyeshe wokovu Bwana, kawathibitishe neno lako Bwana.
Ondoe wepesi Bwana ndani ya mioyo yetu, kaondoe ignorance Bwana na kiburi Bwana, katuondoe Bwana arrogance Bwana, majivuno Bwana ambao hayana msingi Bwana, majivuno Bwana ambao yanatokana na yule ibilisi shetani Bwana, ndio kaiondoe Bwana, tunyenyekeze kama watoto wachanga Bwana mbele zako, mbele ya mamlaka uliyoweka mbele zetu Bwana.
Baba, kawathibitishe Bwana. Baba, ulimwaga damu kwa kila mwanadamu Bwana. Mwana wa Yesu Kristo Bwana alimwaga damu kwa kila mmoja, kwa kila mwanadamu Bwana. Baba, tenda sawa sawa na neno lako Bwana. Mwana wa Yesu Kristo Bwana alifanya mapenzi yako Bwana kabisa Bwana msalabani Bwana, ili wanadamu wapate kuamini kabisa Bwana.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
Baba, tuongoze Bwana, tusaidie Bwana,
Hata tunapoenda Bwana uinjilisti kwa nguvu zako na Roho wako Bwana Mtakatifu, tunaomba neema na rehema tafadhali Bwana, nenda ukatembee nasi Bwana sehemu zile za manyani Bwana, mtoto yule aliyekatwa, aliyewekewa asi Bwana, aliyebakwa Bwana, sehemu aliyotupwa Bwana, tunakwenda mahali pale Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana.
katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tusaidie Bwana, tuongoze Bwana. Hatuwezi Bwana hatuwezi Bwana pasipo Roho yako Mtakatifu Bwana. Hatuwezi Bwana pasipo neno lako Bwana. Hatuwezi Bwana pasipo nguvu zako Bwana. Tuongoze Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu Bwana.
Mungu nenda ukamkemee ibilisi shetani katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tuongoze Bwana, tusaidie Mungu wa mbinguni Bwana.
Maanake njia tu Bwana ya kushinda uovu
Baba, tujalie Bwana, tusichoke Bwana, tusichoke Bwana kukutafuta Bwana.
ni kuukemea Bwana na kuukaribia na kutoa hukumu Bwana zilizo zako Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Tujalie nguvu za Roho yako Mtakatifu Bwana. Tusaidie Bwana, tuongoze Bwana.
Najua kuna watu Bwana waovu mahali pale, tunajua kuna watu Bwana wanaotumika na ibilisi shetani Bwana, tunaomba ukafunge vinywa vyao Bwana, tunaomba moto wako Bwana kutoka kwa vinywa vyetu Bwana vikawake mahali pale Bwana, vikakemee uovu ule Bwana.
Ndiyo Bwana,
Maanake ni kupitia hukumu ndio nafsi zinaokolewa Bwana. Nenda ukatembee nasi Mtakatifu wa Israeli Bwana.
tusaidie nasi Bwana.
Tumejiweka wakfu katika kazi yako Bwana, tuweke wakfu katika kazi yako Bwana, tutakase Bwana, utusaidie Bwana, tusaidie tusiangalie nyuso za wale watu Bwana.
Ndiyo Bwana, tusaidie Bwana, tuongoze Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
Ulimwambia Ezekiel, ulimwambia Hezekia Bwana, unajua watu Unamtuma kwao Bwana ni watu wenye viburi Bwana, watu wenye kiburi Bwana, watu wenye mioyo migumu Bwana.
Ndiyo Bwana, Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ukamwambia utafanya paji lake la uso liwe gumu zaidi, Mtakatifu wa Israeli Bwana.
Ndio Bwana.
Tunaomba Mungu ukatufanye kwa wagumu zaidi ya wale ambao tunaenda kukutana nao Bwana.
Atufanye Bwana. Fanye Bwana Mungu wa mbinguni.
Wale ambao Bwana ni wanyenyekevu Bwana, wako tayari kupokea neno lako Bwana.
Fanye Bwana Mungu wa mbinguni Bwana.
Mungu kawapatie rehema na neema ya kipekee na wakapate kuokoka katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Tuongoze Bwana nafsi Bwana. Oh Baba, jina la Yesu Kristo.
Mungu tusaidie Bwana.
Sasa saidie Bwana.
Tusaidie tutembee katika vile Yesu Kristo alivyotembea Bwana.
Ndio Bwana.
Tuhubiri jinsi Yesu Kristo alivyohubiri Bwana. Tusiende na ulimwengu Bwana.
Ndio Mungu wa rehema Bwana. Mungu wa rehema Bwana.
Tuhubiri vile jinsi Yohana Bwana, Roho wako ndani yake tafadhali alihubiri Bwana, bila kufanya maagano na dhambi Bwana, bila kufanya upendeleo na maovu Bwana, bila kukaribisha maovu Bwana, bila kucompromise Bwana neno lako, bila kuangalia nyuso za watu Bwana.
Wewe Bwana. Ndiye Mungu wa mbinguni Bwana. Ndio Bwana, kupitia Roho Mtakatifu Bwana. Ndio Bwana. Tuongoze Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu tembea pamoja nasi Bwana.
Tuongoze Bwana. Tujalie Bwana kupitia Roho Mtakatifu.
Mungu tembea nasi Bwana.
Tembea nasi Bwana, fundisha Bwana.
Tunaomba tafadhali Mungu kavunje kila ngome ya ibilisi shetani Bwana, kupitia mili iliyo midhaifu, kupitia watoto wachanga Bwana.
Kila Bwana. Ndio Bwana. Oh,
Tunaomba Bwana Mungu, tunaposimama mahali pale ambapo Bwana kuna historia chafu Bwana, kuna historia ya watu wanatumia nguvu Bwana, violence Bwana.
ndio Bwana. Ndio Bwana. Nenda kaonekane Bwana. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni Bwana.
Mungu tunaomba ukasimame pamoja nasi, ukatetemeshe ile nchi iliyo mahali pale Bwana, ukatetemeshe mioyo yao Bwana.
Tume nasi Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tusitangulie na nguvu zetu Bwana, maana hatuna Bwana. Mungu tunaomba nguvu zako Bwana zitutangulie Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tuongoze wewe Bwana.
Roho wako Mtakatifu Bwana akatangulie mahali pale Bwana.
Tuongoze wewe Bwana.
Jina lako Bwana likatukuke mahali pale Bwana.
Zako Bwana Mwenyezi Mungu.
Nenda ukavunje kila ngome Bwana iliyoinuka Bwana.
Tuma malaika zako Bwana Mungu wa mbinguni Bwana.
Kila ngome, kila neno litakaloinuka Bwana kinyume na neno lako Bwana, kafunge kinywa hicho Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jina la Yesu Kristo.
Mungu ni ushirika wako Bwana uliochagua Bwana, tafadhali unaopenda Bwana.
Ndio Bwana.
Tembea nasi Bwana.
Tembea nasi Bwana.
Tembea nasi Mtakatifu wa Israeli Bwana.
Tembea nasi Mungu wa rehema Bwana.
Mungu umesema katika kitabu chako Bwana cha Hezekia Bwana, Ezekieli Bwana, kwamba ulitafuta mtu Bwana 22:30 Bwana asimame katikati ya nchi na wewe apate kupatanisha, lakini Bwana hakukuwa na mtu hata mmoja Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio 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 Bwana. Ndio Bwana.
Mungu tunaomba tusaidie, tufanye huyo mtu Bwana. Fanya shirika lako Bwana la Africa Repent Kenya Tanzania Bwana, na hata sehemu zingine Bwana, awe huyo mtu Bwana.
Ndio
Tuwezi kujifanya kwa nguvu zetu Bwana, ila tunasema Mungu tufanye, maanake wewe ndio mfinyanzi Bwana.
Ndio
Tuoshe, tutakase Bwana, tusaidie katika amri zako Bwana, tupate kusimama Bwana na kuzihubiri Bwana, hata kama ulimwengu Bwana utafata Bwana, utusaidie kwamba sisi tuwe na imani Bwana ya kuongea kama Yoshua Bwana, kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana.
Tukase Bwana. Ndio Bwana.
Tusaidie Bwana, tupiganie Bwana katika jina lake Yesu Kristo Bwana.
Saidie Bwana. Ndio Ndio Ndio
Mungu saidia mwaka huu Bwana, kuwe na nafsi nyingi Bwana zitakazookolewa Bwana.
Ndio Ndio
Mungu mwakani Bwana, pasiwe na nafsi yote Bwana ambayo Kristo hajaumbwa ndani yake Bwana.
Amen.
Mungu jitukuze Bwana.
Tukuze Bwana.
Wale walio waaminifu nasema Mungu utatenda Bwana.
Ndio Bwana. Tenda
Wale ambao Bwana wanasusia Bwana, akawazungumzie Bwana, ukiwaambia wakiendelea kususia Bwana watakufa, wataingia jehanamu na damu yao itadaiwa kwako na itadaiwa kwa ushirika wako Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu nenda ukatupatie hekima na maarifa, Mtakatifu wa Israeli Bwana.
Ishe Bwana. Amen.
Tutume Bwana, twende Bwana.
Bwana.
Tutume twende Bwana.
Tuongoze Bwana.
Kila sehemu Bwana unataka neno lako lihubiriwe, tutume twende Bwana. Yesu, zile kazi ulizozifanya tunaomba tafadhali, tunaomba tafadhali, hatustahili Bwana, ila tunaomba kwa rehema na neema Bwana ukazifanya ndani yetu Bwana.
Ndio Bwana. Ni kweli Bwana.
Yohana alipata kichwa Bwana kwa sababu alishuhudia maovu Bwana ya Herode Bwana. Mungu tusaidie Bwana, tusihubiri Bwana kwa ajili ya chochote kile cha ulimwengu huu Bwana, lakini tuhubiri kwa ajili ya utukufu wako Bwana, toba na msamaha wa dhambi na utiifu katika amri zako Bwana. Asante kwa kipindi hichi Bwana, kila aliyefika Bwana bariki yeye na hata familia yake Bwana.
Bariki Bwana. Bariki Bwana.
Asante hata kwa ufunuo wa mavazi Bwana uliyotupatia Bwana, inapendeza Bwana, kutufunulia Bwana na kutuambia hii ndio njia Yesu Kristo alivaa Bwana, hii ndio njia viumbe vya Mungu vilivyo mbinguni vinavaa Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Katika Ufunuo 1 mstari wa 13 na Ufunuo 15 mstari wa 6 Bwana. Mungu tusaidie Bwana, tusaidie tuweze kufanana na wewe, si nje tu bali ndani zaidi Bwana. Tupatie ukarimu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.